Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Hatimaye mechi ya pili ya mnyama pale visiwa vya Zanzibar imetamatika akiondoka kwa ushindi wa goli 2-1. Dakika za jioni Nabi Kamara anaokoa jahazi pale lisizame Zanzibar. Niko na ndugu yangu Dani hapa, nilimwambia tutakutana baada ya mechi mbili, tuone alichokisema kilichopita kitatendeka au bado. Dani, habari yako?
Salama kaka, habari yako ndugu mwandishi?
Nzuri, sijui kwako wewe.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Mechi imetamatika na kilichonileta mara ya kwanza kwako ndo hichi kinanileta tena kwako leo ni kwamba umeionaje hali ya kikosi cha mnyama Simba Sports Club katika mashindano haya kwenye mechi zake mbili?
Kiukweli bado mimi sijaelewa kabisa, umeona? Yaani bado sijaelewa kabisa kwa sababu naona mpira ambao sijawahi kuona. Umenielewa? Hata mechi ambayo imeweza kutamatika sasa hivi hapa, ndugu yangu, nimeangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Sielewi, yani mpaka sasa hivi nachanganyikiwa, sielewi. Lakini nashukuru tu kwamba tumevuka hii hatua ili tuende kule tukakutana na mai wetu Azam ili tulipize kisasi. Umenielewa? Ila kiukweli mimi mpira bado sijaelewa kabisa inachezwa nini, kocha ni Matola, kocha ni Steve, yani ni shoti, bado sijaelewa kabisa nini kinachoendelea katika klabu ya Simba mpaka sasa hivi. Ila nachoshukuru tu lile shuti la Nabi ilotupa hilo goli ndio kitu ambacho nashukuru. Dakika 90 nashukuru hicho tu kimoja.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kocha aliyekuja bado hajaanza kuonyesha makali yake?
Umemwona yule kocha wa Zanzibar?
Umeona?
Umemwona eh? Sijajua yule bwana anaitwa nani. Yule bwana anatufaa sana katika klabu ya Simba. Na tunge enjoy yule kocha wa Zanzibar yule. Sijamjua ni nani yule mwenye mbwembwe mbwembwe, maana jimwagia maji anavaa kofia, ni bonge moja ya kocha. Naomba tu uongozi wa Simba Sport Club wajaribu kufanya mazungumzo na yule kocha. Aje hata kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Simba Sport Club. Ni kocha ambaye ni mzuri, nimemuona anacheza na anatumia wale vijana hawana majina lakini vijana wamepambana. Umenielewa? Kwa yule ni kocha mzuri.
Lakini ile timu ni ya pili.
Wapi huko?
Ni ya pili ligi.
Mfufuni FC ni ya pili lakini ina wachezaji ambao hawana hata majina. Ina maana yule mchezaji anayecheza mle ni wadogo wadogo wote na hakuna hata mtu mmoja mwenye majina, lakini imetoa competition kubwa kwenye klabu kubwa ya Simba. Ina maprofessional kina Elie Mpanzu ambao wamecheza hadi Genk, wamecheza Ubelgiji, ina Mastaki na Maema Orlando, ina watu wakubwa, lakini madogo wametoa changamoto kupitia kocha yule kocha. Ile yule kocha mwanangu anatufaa sana katika klabu ya Simba. Yule kocha ni kocha mzuri, umeona, anatufaa sana.
Lakini ndugu yangu Dani, katika kikosi chako kimeanzishwa na wachezaji takriban 6 wageni. Wewe huoni kwamba hili nalo ni swala la mwalimu kuchunguza timu, tafuta kikosi cha kwanza?
Kikosi cha kwanza nadhani walioanza, si ndivyo? Elie Mpanzu, Joshua Mutale, nakutajia maana professional player. Elie Mpanzu, si ndivyo eh? Joshua Mutale. Joshua Mutale. Golikipa, kuna Kante, golikipa Abeli, kuna Mzamiru. Wote ni ina maana kwamba
Sasa Dani, tunaenda taratibu. 5.
hao wanne tu ni professional. Mzamiru ni professional player.
Namba 5. Wale baki wote 6 ni wageni.
Sasa twende kwa madogo. Ni nani Subiri sasa, twende Mfufuni FC.
Baki 6?
Ni nani professional player kule? Ngoja niambie one, ngoja ndugu mwenye, ngoja nini kuhoji, subiri. Haya, umeona kule Mfufuni kuna professional player yote ambaye umemuona kule ndugu mwandishi?
Sasa ile ligi ni ya kwao.
Naweza naomba na mimi nikuhoji sasa leo. Ni mchezaji gani ambaye unamjua wewe ni professional, ni mchezaji wa kimataifa katika hiyo timu? Mmoja tu naomba unitajie.
Kipa wao ni professional player.
Yule amechezea wapi na wapi?
Amechezea Mfufuni.
Eti Mfufuni. Nitakupiga ndugu mwandishi. Umeona? Kwa hiyo kwamba Simba tumeanza na maprofessional player ambao ni wanne tayari. Kwa hiyo kwamba jinsi wale madogo walivyotunyanyasa haikutakiwa iwe hivyo. Tuna kocha wa kimataifa. Tuna Suleiman Matola ambaye yuko pale. Kocha professional lile. Wale madogo wanatutoa jasho.
Tunakuja tunachomoa dakika za bei ya jioni. Umenielewa? Kwa hiyo kwamba naiona Simba bado sielewi. Sielewi inacheza nini. Sielewi mfumo wa Simba ni upi. Simba naona boli la tia maji tia maji. Kwa hiyo bado sijafurahishwa na kiwango cha Simba.
Unahisi kwa kiwango hicho ulichokiona utaweza kumfunga Azam Sports Club?
Azam naenda kumpa kipigo cha mbwa mwizi kwa sababu alinifunga kwa Mkapa, lazima niende nikalipize kisasi. Azam nitamfunga hata Elie Mpanzu asipocheza, hata hawa wale madogo wale wale. Lazima wakajitumia tuweze kumfunga Azam kwa sababu wanajua wana kisasi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi na Azam tunaenda ni mechi ya kisasi. Hata kama usiponichezesha wale ma professional player, wacheze madogo wao wao, Azam lazima tukamfunge kwa sababu na wao wana machungu. Madogo wana mahasi, wana hasira. Umenielewa? Na mpira huu usitegemee kwamba utakuwa kama huu. Ni mpira ambao tunaenda kucheza mpira tofauti, ndugu mwandishi.
Football.
Hiyo mechi inaenda kuchezwa mechi ya kimataifa kati ya Azam na Simba Sport Club. Kwa hatuwezi kukubali tena huo uteja, hatufunge. Na hata kama tukikutana nyuma mwiko, Young Africa anaweza akatufunga tena, kwa sababu mimi najua Azam tunaenda kumkanda, na fainali najua kwamba lazima tukutane na nyuma mwiko. Umenielewa ndugu mwandishi? Kwa hatuwezi kukubali uteja wa namna hiyo utokee kwa awamu hii tena. Hata kama Mangungu, yani kwamba akina Mangungu wakishindwa kuiendesha mechi ya siku zile, sisi tuna mbinu. Mainfluencer wa Simba Sport Club tuna mbinu za kumfunga Azam, tuna mbinu za kumfunga nyuma mwiko. Mimi nilikuwa namuomba tu Mangungu kama akishindwa, akiona hakuna dalili yoyote ya kumfunga Azam au nyuma mwiko, naomba atuite kina amuite malaika wa Simba, aniite mimi Dani Simba, atuite mainfluencer wa Simba Sport Club. Tuna mbinu za kumfunga Azam.
Dr. Mo.
Akina Dr. Mo, umenielewa ndugu mwandishi wa habari? Kuna Tobias. Kuna Tobias. Ni Tobias wa Simba.
Simba. Mwandishi wa habari wa Simba Sports Club.
Wa Simba Sport Club ni msaidizi wa Ahmed Ally. Atuite. Umenielewa? Kuna akina Mzalamu, kuna akina GB. Umenielewa? Kuna watu wakubwa, kuna akina Mnandi katika Simba Sport Club, atuite. Umeona, tukae chini sisi, atumpe mbinu za kumnyosha lambalamba, na kisha baada ya kumnyosha lambalamba tunaenda tukumnyosha nyuma mwiko. Atuite sisi kwa sababu akili za kina Mangungu ni ndogo. Wanaweza wakapuuzia. Kwa hiyo sisi hizo mbinu tunaweza tuite mainfluencer wa Simba. Umeelewa ndugu mwandishi?
Tuweke akiba maneno, tukutane tarehe 8. Mechi zidi ya Azam.
Tarehe 8 basi sawa ndugu mwandishi. Lakini nakuhakikishia kabisa kwamba tarehe 8 njoo tufanye interview ya kusherekea. Yaani tunakuja tu kusherekea hiyo tarehe 8 kwa sababu tutakuwa tumemfanya kitu kibaya Lambalamba FC.
Shukrani sana.
Shukrani sana.